Miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ni mchezo wa Biashara United dhidi ya Yanga, mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo huo unachezwa leo siku ya Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Mchezo huo unachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Timu hizi zilishawahi kukutana kwa mara ya kwanza msimu wa 2018-2019 na waliweza kucheza nusu fainali na kuweza kutoka kwa sare ya mabao 2-2, japokuwa walienda kwenye mikwaju ya penalty na Yanga akamshinda Biashara United kwa penalty 5-4. Kwa hiyo Yanga akawa ameweza kumshinda Biashara United katika mchezo huo. Leo timu hizi zinakutana tena katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Je, Biashara United anaweza akaibuka na ushindi mbele ya Young Africans au Young Africans anaweza kuibuka na ushindi mbele ya Biashara United? Japokuwa Biashara United lengo lao mwaka huu wa 2021-2022 wanataka wakacheze michuano mikubwa ya Afrika. Mbali na hapo, kuna mchezo mwingine ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021, na huo ni mchezo pia wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo watakutana Azam FC na Simba katika mchezo huo. Msimu uliopita Simba waliweza kuwatoa Azam FC kwa mabao 2-0. Sasa wanakutana tena katika nusu fainali nyingine ambayo inachezwa hapo kesho. Je, Azam anaweza akakubali kupoteza mchezo huu kwa Simba au Simba anaweza akakubali kupoteza utetezi wake mbele ya Azam FC? Maana msimu huu Simba anatetea makombe mawili, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hii ni Mwamba 5. Subscribe kwa taarifa zaidi.